Niko hapa bado nangoja kivuli chako moyoni. Uliponigusa niliamini, lakini sasa upo mbali. Kimya kinauma, jina lako linaita, usiende mbali, usiniache peke yangu. I love you, I miss you. I love
Still you love me. Ilianza kama hadithi, macho yakizungumza kuliko midomo. Nilijifunza maana halisi ya mapenzi siku niliyoshika mikono yako, lakini muda una maswali mengi na majibu yanayoumiza moyoni. Leo nikiita jina lako, nasikia sauti ikitetemeka, kama siku zitabadilika na mioyo ikachoka kupendana.
Vipi madamu, uko poa? Kiufupi moyo wangu bado una majeraha, na daktari wa kutibu majeraha ni wewe madam. Kila nikikuwaza, kila nikikufikiria, basi moyo wangu ulipuka moto mkali sana. Usiku silali kwa ajili yako, na pindi ninapoamka asubuhi nikikuwaza tu usingizi wote upotea. Ila nilifanya makosa kuondoka bila kupajua unapoishi, kuondoka bila kupajua unapokaa. So hii jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, hapa si ndio nyumbani?
Hivyo mzima kweli? Mzima nakuuliza? Ona laana sio? Una laana eh? Ukomi tu. Utaacha lini kunifuatilia? Nikwambia mara ngapi mtoto mimi naye tuendane? Hivi kwa mfano mimi ningewahi kidogo si ningekuzaa wewe? Eh? Wewe mbona unapenda kunizalilisha? Unataka mimi nionekanaje yani? Yaani hata watu wakiniona wananiona mimi yani natembea na wewe basi mwanaume wangu ndo wewe. Hao watu watanichukuliaje? Watanichukulia mimi nakubemenda mtoto. Hivi mtoto umetumwa na pepo au pepo mwenyewe ndo wewe? Ushinda kwa jina la Yesu kwanza hata kusogea nyumbani. Kwanza umeiona hii nyumba? Yaani nisije nikakuona hata siku moja, hata kwa bahati mbaya tu using'ae hapa. Yaani hata harufu yako nisisikie. Umeona ile kamera pale? Nikiwa ndani naona kila kitu. Yaani hata nikikuona unapita njia hii tu na kuitia mwizi wa kupiga wa kuue mtoto wao usosikia. Sijui una laana wazazi, hebu kaangalia kalivyonitumbulia macho vile. Hebu toka hapa kwanza nisikuone.
Kati ya wanaume wachache waliobakia na mimi miongoni mwao nipo. Wanaume tuko wachache, ila pia wenye jinsia ya kiume wako wengi. Ila madamu, kaa utambue, siku utapotambua umuhimu wangu, mi bado nipo hapa na kusubiri. Madam, still you love me.
Niko hapa bado nangoja kivuli chako moyoni. Uliponigusa niliamini, lakini sasa upo mbali.
Kwa umuhimu gani bwana? Hem, toka hapa kwanza. Kuharibiana tu usiku.
Kimya kinauma,
Bye.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna mwanafunzi wangu mmoja hivi ndio nilikuwa naongea naye hapo baada ya kutokea misunderstanding kwa shule, kwa nilikuwa naongea naye hapo nje.
Hivi sister, nilishakwambia mara ngapi kwamba wewe ni mtu ambao una heshima zako? Hivi unataka nitumie lugha gani kukueleza kwamba wewe dada, wewe ni mtu wa heshima? Dada, you are so so very expensive. Mbona unakuwa kama mtoto, unafanya vitu ambavyo kama chizi vile? Naomba unisikilize vizuri. Dada, wewe ni msomi. Wewe ni mtu wa heshima zako dada. Unatakiwa ujiheshimu, jua watu wa kuongea nao. Sasa mwanafunzi wako ndo mgombane naye? Mnafokiana kabisa, nasikia afu unaniambia kwamba ulikuwa unaongea na mwanafunzi wako.
Sasa kwani kaka hapo mimi kibaya nimefanya kitu gani? Si nimekwambia tu mwanafunzi wangu hapo ndo nilikuwa naongea naye. Kwa kuongea na mwanafunzi ni vibaya?
Dada, jua kwamba hawa vijana wa mtaani wana mambo mengi. Usione mimi ninapojaribu kukurekebisha wewe unaniona kama mimi ni mshamba au mimi sikupendi. Dada, vijana wa mtaani wana mambo mengi. Leo utaongea naye hapo, atatoka kule, ataenda kuongea, sijui ataenda kuharibia jina. Alafu ndo tuanze kuharibiana heshima sasa. Ndo tuanze kuonana na watu ambao unaniona kama mimi nakuingilia. Dada, huwa nakwambia mara nyingi. Yaani dada, I kindly ask you to respect yourself please. Kabla hatujakoseana mimi na wewe heshima, naomba ujiheshimu. Respect yourself first. Mengine yafuate. Usiwe mtu wa kuongea na kila mtu unayekutana naye. Sasa mnafokiana na mtu alafu unaniambia kwamba ni mwanafunzi. Hii inaingia akilini? Mimi sio mad. Mimi nina akili timamu.
Haya, nimekusikia bwana, mimi nishachanganyikiwa. Kwanza muondoka zako bwana.
Still you love me. Ilianza kama hadithi, macho yakizungumza kuliko midomo. Nilijifunza maana halisi ya mapenzi siku niliyoshika mikono yako, lakini muda una maswali mengi na majibu yanayoumiza moyoni. Leo nikiita jina lako, nasikia sauti ikitetemeka.
Kulwa. Niko hapa bado nangoja kivuli chako moyoni. Uliponigusa niliamini, lakini sasa upo mbali. Kimya kinauma, jina lako linaita, usiende mbali, usiniache peke yangu. I love you, I miss you, I love you, I miss you. Rudi kwangu, usiniache. I love you still.
Beauty, acha tu nikwambie ukweli. Ukweli kwamba mimi sikupendi. Na usije ukakata siku moja ukawaza Kulwa atakuja kunipenda. Hiyo no. Itakuja kutokea katika maisha yako. Na isitoshe mimi na mwanamke mwingine nayempenda ananipenda. Kwa hiyo mimi naona bora tungekuwa marafiki. Unaonaje hapo? Nakosea au?
Mwenyewe na mambo kibao ulishachanganyikiwa. Yaani uko nilipotoka nimevuruga mwenyewe ulivuruge. Eh? Wasikilize. Naomba usinifuatilie maisha yangu. Naomba ukae mbali na mimi. Kwanza sio vitu vyangu. Unanifuata nini sasa? Mshamba wewe.
I love you, I miss you. I love you, I miss you. Rudi kwangu niumie nawe. I love you still. Mwizi! Till you love me. Till you love.
Kuba baba sura kama mama yako. Yaani ukisema nyoko na nyofoa tumbo na nyofoa moyo unakuta moi. Jitulize kinyamsisi. Tilita.
Oya. Mwache odem. Unisikia au dharau?
Alafu sikiliza mdogo wangu. Habari za kuniingilia ingilia, eti paka kuniingilia. Habari za kunifuatilia mimi simaindishi hizo pigo za kishamba. Alafu mbwa mkali unajua wewe akishua dakika za mwisho. Oe, we vipi wewe? Unajua sisi tunakula wapi? Eh? Oe, sisi ndo maisha yetu, sijui unaelewa. Oe, siku isakanyana dakika za mwisho kuibaiba hivi vitabotabo dakika mwisho kushutua, si ndo maisha yetu. Wazazi wetu wenyewe wanaekeza matatizo kibao. Mama tabu, dada shida, baba masumbuko. Unajua tukale wapi sisi? Oe. Shobo kwenye kazi zetu hatumaindishi nyote watoto wa kishua. Sijui unaelewa? Nyoa paka paka poda si wenyewe si wagumu, si unaelewa? Kwa hiyo unavyoona mimi nasebenza, oe tula tilitala. Tilitala, sijui unaelewa? Usikanyage waya. Oe, kama wewe msela mwenyewe tu aitikeli tukuone kama wewe kweli msela. Oe, si wenyewe ubaba paka kula paka huyo msiba na sio sherehe, chizi wewe. Kwa tuache na maisha yetu. Wasebeza huko getini. Huku tuachie mtaani sisi tuishi. Choko.
Wasikiliza mwanangu. Yaani usinione naishi geti kali, nyumba kali, mlinzi ndani. Mimi sio akishua bwana. Afu isitoshe, chakula mnachokula nyie mtaani, sio wenyewe tunakula hicho hicho. Dagaa mnazokula nyie za kokoteza kokoteza hizi, sio wenyewe tunakula hicho hicho. Sasa unanihitaji mimi wakishua? Wa mimi sitaki kuniitwa kishua bwana.
Oa mwanangu, najua hili ninalokuelezea unaweza usiamini, lakini uchawi upo. Katika harakati zangu hizi za kuchukua chukua matukio, kurekodi rekodi watu na kupandisha katika media yangu, huwezi amini, kuna demu mwanangu amenifanyia kitu cha ajabu. Yaani kama hivi unavyoiona hii hali, kuna demu mwanangu kanifanyia unyama na nimeenda kwa mganga. Hii kitu mwanangu ninavyokuambia, kichawi imepigwa, yani imepigwa ndonga mwanangu, afu mpaka kutoka inatakiwa gharama mzee. Na mimi hapa mwanangu ndani nina kama 150,000. Kwa hiyo mwanangu hapa mimi nimekuita unisaidie japo 100,000 tu, ili nikamilishe timia 250,000 ili niende kwa mganga.
Kwanza pole mwanangu kwa yalokukuta. Ila kingine wewe jau, matatizo mengine unajitafutiaga mwenyewe. Vile ni vitu vya watu binafsi, upaswi kurekodi rekodi ovyo. Wewe mwanangu, kila demu ukimchukua una rekodi, ukimpeleka mtu guest una rekodi. Hayo mambo sio mwanangu, tuisha kushauri tukakukanya. Hichi ni kidogo alichokupa leo, amekupa mimba hiyo, mzigo huo. Ila fresh mwanangu, hiyo hela mimi nitakusaidia. Ila sasa utanipa lini pesa yangu? Maana ni hesabu ya bosi.
Da, mwanangu, mimi kama unavyojua katika harakati zangu, mimi nikipona tu nikirudi road uhakika.
Haina noma mwanangu, tuingie mtaani tukachukue.
Hapa bado nangoja kivuli chako moyoni. Uliponigusa niliamini, lakini sasa upo mbali. Kimya kinauma, jina lako linaita, usiende mbali, usiniache peke yangu. I love you, I miss you, I love you, I miss you. Rudi kwangu, usiniache. I love you still, till you love me, till you love.
Wewe vipi? Mbona unatetemeka?
Nimekurupuka usingizini.
Kwa hiyo ukiamka usingizini ndo unakuwa unatetemeka.
Ndiyo, umegonga mlango kwa nguvu, afu mimi nilikuwa usingizini, nikashtuka.
Sara yuko wapi?
Sijajua.
Hujui alipo. Na Kurwa je?
Kula sijaonana naye.
Sara hayupo. Kurwa pia hujui alipo. Na mlinzi?
Baby, yeah. Chérie na ngai, motema na ngai ezolela. Pour toi bébé,